Nimewaitia leo hapa ili kuweza kuja kuwapa taarifa ambazo mmekuwa mnazisikia, lakini rasmi kuambia kwamba baada ya COVID tumerudi. Kulikuwa na mitazamo tofauti, maneno tofauti ambayo sidhani kama hata alikuwa anaongeza tija ya mpira wetu wa eneo letu hili ambayo tumeonekana tuko nyuma kwa wenzetu. Imezungumzwa kwamba toka mwaka uanze hatujafanya mashindano. Sisi kawaida huwa baada ya mashindano ya Desemba, mashindano mengine huwa tunaanza mwezi wa 4. Na mwezi wa 4 tulikuwa na qualifying ya under 20 ambayo ilikuwa ifanyike Sudani na qualifying ya under 17 ambayo ilikuwa ifanyike Rwanda. Lakini kutokana na matatizo ya COVID hatukuweza kufanya mashindano haya. Lakini baada ya kwamba angalau hali inaruhusu kidogo, kwa hiyo tumeona tuendelee, na kwa sababu pia CAF wameanza tayari kalenda yao kwa ajili ya mashindano ya AFCON pamoja na CHAN, lakini na haya mashindano ya qualifier pia yako chini ya CAF, kwa sababu tunatafuta timu ambazo zitawakilisha ukanda wetu kwenye mashindano ya under 20 lakini pia na under 17 ambayo yatafanyika Rwanda. Kwa hiyo mashindano yetu ya under 20 yataanza rasmi tarehe 22 na yatafanyika Tanzania, lakini pia kwa mara ya kwanza tutafanyia Arusha, mkoa wa Arusha. Lakini sio kwamba tu mimi kama rais wa shirikisho la mpira Tanzania nimepeleka Sumbawanga, nimepeleka Lindi, na kwa mara ya kwanza pia kwa mashindano ya CECAFA tunafanya ndani zaidi, tutafanyia katika mji pia wa Karatu. Kwa hiyo tutakuwa na vituo viwili, Arusha na Karatu. Hii bado niko katika ile dhana yangu ya kutaka kusambaza mpira sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hata tutakapopata nafasi sisi kama Tanzania kuandaa mashindano haya, basi tutakuwa tunaangalia miji mbalimbali ya kuweza kuipeleka sehemu ambazo zinastahili.
Niseme tu sisi kama wenyeji, maandalizi yote ya mashindano tumeyaweka vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mashindano ambayo yataanza tarehe 22. Tulipeleka timu ya wataalamu wa masuala ya miundombinu kule Arusha na Karatu kwenda kuangalia. Leo hii ukienda kuangalia uwanja wa Karatu ambao inawezekana ndio uwanja bora wenye pichi nzuri Tanzania kwa sasa hivi, ukienda sambamba na uwanja mkuu wa taifa, waandishi wa habari ambao watapata bahati ya kwenda kule Karatu wataenda kujionea kwamba ni kielelezo kingine cha jinsi ambavyo kumekuwa na kasi kubwa ya taasisi mbalimbali na watu binafsi kwenye kutengeneza miundombinu. Lakini vile vile tuna uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambao mtakumbuka tuliufungia usitumike na uwanja hujatumika. Kwa hiyo sasa hivi nimepata picha na video za uwanja wa Sheikh Amri Abeid uko kwenye hali nzuri. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo tutakuwa tuna mashindano ambayo ni mazuri. Mengine ni kwamba tuwaendelee kusupport timu yetu ambayo itakuwa kule Karatu. Naamini kwamba timu inaondoka leo kwa ajili ya mashindano, lakini sio timu yetu tu, tayari tuna timu ya Somalia ambayo tumeshaipokea, tumeshapokea timu ya Sudani, tumeshapokea timu Sudani na South Sudani, zote zimeshaingia kuja kufanya camp, na yote inaonyesha ni jinsi gani ambapo sisi tuko salama.
South Sudan. Sudan na South Sudan.
Wamekuja kwenye sehemu ambayo wanaamini watapata muda mrefu wa kufanya camping. Kwa hiyo timu nyingine zinaendelea kuja, lakini vile vile tumeanza kupokea viongozi wengine wa CECAFA ambao watakuwa sehemu ya usimamizi wa mashindano. Kwa hiyo kama nchi, Mheshimiwa Rais wa CECAFA, sisi tupo tayari. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa mchango wao mkubwa wa kutangaza mashindano. Makundi ni matatu, kila kundi litatoa mshindi wa kwanza kwenda kucheza nusu finali, na mwisho wa siku best loser atajumuika na hizo timu nyingine tatu ambazo zitakuwa zimeongoza makundi kutengeneza nusu finali ya timu nne. Na bahati nzuri sisi group letu kwa maana ya group A, mshindi wa kwanza ndo atacheza na best loser. Kwa hiyo naamini kwamba kwa maandalizi tuliyofanya na ubora wa wachezaji tulionao tutaongoza group A ili tuweze kucheza na best loser. Na washindi wa nusu finali mbili watakuwa wamequalify moja kwa moja kwa ajili ya finali za under 20 kule Mauritania. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwamba tukijipanga vizuri tuna chance kubwa. Na kwenye story ya rais wa CECAFA ambaye ni rais wa TFF, Tanzania hatujawahi kuqualify kwa ajili ya finali za under 20 za Afrika. Kwa hiyo naamini ni nafasi ya pekee ya kuweza kuqualify.